Nyingine tumefanya hivyo miaka yote. Nakumbuka tulikuwa tunachekwa, mnaacha klabu yenu mnaenda kufanya hoteli mikutano ya waandishi wa habari. Sasa wanasema sisi tumewaiga, nani alomwiga mwenzie? Si hapa mpaka bili tunayo, tunalipa kila baada ya mwaka. Wao leo wamepata vidola 100, wamepiga hesabu hapa, wamekuja wamenani sema tufike. Yes. Kwa hiyo wakati wanapozungumza wawe na heshima. Hii ni club kubwa. Sisi tunafanya hapa press kila siku. Kwa hiyo nani kamwiga mwenzie? Mnafanya, mnaacha klabu yenu, mnafanya kazi kwenye nani press kwenye hoteli. Leo umekuja hapa hapa. Amshukuru Somali. Hivi hivyo ingekuwa anaendelea kufanya kule kule bondeni. Mwenyekiti, karibu sana mwenyekiti. Bado? Ah, tayari. Nilikuwa naweka kidogo nani sawa au sio? Ukiwaacha bila kuwajibu wanaweza kusema mimi sina msalimu mtume na Simba yangu. Na narudia, ikitokea bahati mbaya amepenya mmoja wao kuingia ndani ya uwanja, asipigwe wala asibughudhiwe. Hili ni muhimu sana kwa Simba. Always tubaki na ustaarabu wetu ule ule wa kiasili waliotuachia mababu zetu. Tusiruhusu kumbughudhi mshabiki wa timu pinzani anapokuja kutuzomea uwanjani. Tusiruhusu kwa namna yote. Wacheni. Pila biriani ya pale inaweza ikamtia wazimu mwenyewe ukaondoka. Na kwa sababu tunakwenda na tiki taka kwa hata waandishi kuna wakati mnaruhusiwa kusupport, kwani hii jambo la kitaifa, tiki taka kwa toa sauti. Yeah.
Bwana, acha kutishiwa nao sisi.
La mwisho, ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kwa mtu yote kama taifa lake, ukiacha Mungu wake. Yaani ukiacha Mungu wake, kitu kingine kikubwa kwa mwanadamu wa nchi yote ile ni ule utaifa wake. Nazungumzia wananchi wake kwa nchi yake. Simba na Namungo zikifanya vizuri kwenye mashindano haya makubwa kabisa, tutarudishiwa points zetu ambazo zitaongeza ranking ya Tanzania katika Champions League na CAF Confederation Cup. Mimi toka niko miaka ile niko Radio 1 bado mpaka leo Kaniki anaitumia hiyo. Maskini ya Mungu. Hongera Kaniki bwana. Badilisha basi na kamera.